We wadako, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdako wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. Welcome to my YouTube channel. So wadaku, nataka muangalie hii video vizuri. Take care of, yani wanasemanga aje, look nicely, yani angalia vizuri, angalia vizuri wa Kenya ama wadaku wenzangu, look nicely. Huyu dem amekuwa chizi, kisha na maana familia yake imekula pesa zake ya 11 good years. Who does that? Huyu msichana amekuwa anafanya kazi abroad. Okay, alikuwa anafanya kazi abroad na alikuwa anafanya kazi ya caregiver. Amefanya kazi ya caregiver, okay, for 2 years alikuwa kwa contract, akaona contract impeleki vizuri, akamaliza akafanya nini? Akamurife. Vile alimurife, akakuja akafanya nini? Akafanya kazi nje miaka 10, akifanya kazi nje miaka 10 maidia, akifanya kazi nje. Na guess what, alipata nyumba moja ino ndiye amefanya hiyo miaka zote. Sasa susikie aje, ile trustful inakuanga trustful ya familia yako. You trust one of your member or one of your family or your mother or your brother or your sister, whatever. Unasema ko bro, just I trust you, I trusted you and I trust you. Take this my money and flus, buy for me land, ujenge, ufanye takataka mingi zote zote, mimi ndakuwa nakupea. Huyu msichana ako na watoto ino wawili na watoto wanasoma ushago. As all you know that ushago life ni rahisi. Hata mtoto akisoma ushago una feel tu vizuri, unaona, una feel tu vizuri, life iko so sweet, unaona. Sasa siamsikia aje wadako. Huyu msichana alikuwa anafanya kazi miezi 5 anatumana pesa, miezi 5 anatuma. Piga hesabu ya 2500 SR kwa miezi 5 ni pesa ngapi? Na unatuma nyumbani ufanyiwe nini? Utengenezewe nyumba kwanza. Akanunua shamba, ndugu yake akamwambia shamba tunaweza kukupatia kwa 1.2 ama kwa 900 negotiable. Tukinegotiable ni 900, lakini tukinunua tu in cash 1.2. Msichana akatoa 1 M kanunuliwa shamba. Imagine a whole your brother, gosh, a whole your brother alienda kwa shamba ya jirani, kwa shamba ya jirani wadaku, na watu wakaenda kusimama hapo na vitabu sijui na akinanga na akinanga na akinanga. Akachukua video akatumia nini, akatumia brother yake nini, sister yake, akamwambia shamba ndio ndio umeshanunua. Msichana naye ni nani? By the time ananunua shamba ameshapata pesa ya fence. Akasema tafuteni miti na mtafute mwende mnunue ng'ombe waya. Nataka mfanye nini? Nataka mweke fence. Msichana sasa akaenda kuweka fence. Brother yake huyo huyo mmoja mwenye amentrust akamwekea fence, akamwekea fence na pesa ngapi? Na 50K. Juu alinunua waya pamoja na nini. Sasa brother yake akasema hii kazi mimi nitafanya tu na ndugu zako wengine tukule hii pesa, haina shida, tuweke watu wa nje. Sister akakubali. Aya, sasa ngoja kidogo adaku. Kitu kinanishangaza zaidi, msichana akaanza kununua material. Imagine amemwaga mabati, amemwaga mchanga. Kwanza alimwaga mabati, na hiyo mabati ilimwagwa kwa chama, mabati 102, na mabati ni ile mabati ya calshit mita 3.5. Mabati akamwaga, tuseme mabati alimwaga, akamwaga mawe. Mawe lori ngapi? Lori mbili. Mawe lori mbili. Juu alikuwa anataka nyumba kubwa. Alikuwa anataka tu nyumba kubwa. Akamwaga mawe lori mbili, akamwaga mchanga sijui lori ngapi, akamwaga simiti. Simiti ikakuja tu na pick up imeshona hivi, simiti ikakuja tu na pick up wadaku imeshona hivi. Msichana akamwaga misumari, akanunua mbao, akanunua muti, akanunua everything, akaweka material. Akaambia na brother yake aje sasa. Sasa material tumeweka, kila kitu iko done, ni pesa ya fundi. Unajua ukiweka material na uite fundi, pesa itakuwa kidogo, hauta spend pesa mingi. Lakini ukiambia tu fundi akuja ajenge na material zake, itakuwa pesa mingi. Lakini ukinunua material na uite fundi, pesa itakuwa mingi. Juu fundi atakula 500 na analipa mtu wake wa mkono, mtu wake 500 na fundi anakula 1,000. Unaona, so unapata pesa nini sio mingi, unaona yani utumii pesa mingi. Imagine ndugu yake akaenda akamtafutia nyumba ya jirani yenye inajengwa foundation bungalow. Kuna bungalow na kuna mansion na kuna permanent na kuna semi permanent.
Akaenda akamwangalilia bungalow mzuri ambaye yenye inajengwa kwa jirani, my sister, my brother. Hey! Msichana akapewa ile motivation ya kujua ya kwamba nyumba inajengwa. Kumaliza hivyo sana kwana alikuwa anampea step by step, yani step by step venye nyumba inaenda, anachukua kamera na dan, anachukua kamera na dan, anachukua kamera na dan. So unajua msichana alikuwa zile, yani ako ile happy happy. Nyumba ya bungalow ya huyo mtu ikasimama. Akapigia msichana zima akamwambia, "Sis, ndio hii nyumba imesimama." Akampea. Imagine sister yako, a whole sister kwa miaka hii amefanya kazi, akamchukua shilingi 500,000 akapea brother yake, akamwambia, "Bro, you done a good job, sasa mimi ni kuingia kwa nyumba yangu." Imagine sister alikuwa anatuma mpaka kila kitu, mpaka pesa yangu, mpaka kila kitu. Sasa akafanya nini? Akaresign kazi. Mala alikuwa anafanya kazi akaresign. Sasa amemaliza kujenga, nini ingine anataka? Sasa akaresign kazi akarudi nyumbani. Na acha niwaambie kitu moja, sometimes listen to your son. So kijana yake alikuwa anamwambia, "Mam, angoja jenga." We wadaku, wale wakaazi wa Riyadh, wale ambayo muko Riyadh City, niko hapa na good news. Huyu jamaa anajiita God First. God First nimemtrust for the past 2 years now. Mimi nikiwa nimemtrust, ananiekeanga pesa, ananitumianga pesa, ananibadilishianga pesa, anauzanga product. Kama wewe uko kwa nyumba ndani ya yani uko kwa nyumba ya Mwarabu, umekaziwa maisha, huwezi kutoka nje, huwezi kufanya nini, Mwarabu wako anakutesa, unataka kitu chochote, mpigie yeye simu, atakuletea. Hako na unga wa lela, hako na unga wa dola, hako na unga wa ugali, yani any type of unga ako nayo. Ukitaka mboga, ukitaka vegetable, ukitaka omena, ukitaka zikiwa mbichi, ukitaka zikiwa fry, ukitaka wet fry, ukitaka tumbukiza, yeye baada atakuletea. Na isitoshe ni agent wa M-Pesa, ni agent wa bank. Yeye unampea pesa na anakubadilishia. Amenifanyia kazi mimi mwenyewe na mtrust. Na watu ambaye nimeconnect na yeye kwa huu jamaa, I'm telling you my sister, you will never regret. You will never and ever and ever regret. Try this man, thank me later. Bora ukuwe near Riyadh, anakukemboisha. Mbona uteseke kwa Mwarabu as who? Na ana host na anakupea tena wasichana, yani anakupeleka tena kazi, tena anauzanga kazi. Ukitaka kazi za nje ama ukitaka kazi za compound, yeye anafanyanga kila kitu chote. Mimi niliwaambia wadaku, mimi nakuanga tu mdaku hapa kwa social media. Na let me tell you my sister, unaona I personally senje mdaku wa Gulf, first thing siwezi kosa kazi. Secondly, sina marafiki lakini siwezi angaika nikiwa niko na watu kama hawa. Number 2, mimi kazi yangu mimi mwenyewe napelekwanga na watu. Imagine napelekwanga na watu wa nje, sio hata dalala wangu. Hata ukiona mimi mwenyewe nakaa naongea, niko na confidence. Najua aje hata hii kazi nikipotea ninapiganga simu nasema nitafutie kazi. Since mimi najua kupika, mimi najua kufanya kila kitu, mbona nisikapewe kazi? Mbona nisikanunue kazi? So my sister, huu jamaa ni legit, anajiita God First. Trust this man and thank me later. Taxi anachukua, ukitaka kazini unataka kutoka, unampigia, anakukujia na kuchukua. Ukitaka kuwekewa pesa kwa M-Pesa anakuchukua. Ukitaka hata kumwamini umwambie chukua hii pesa tumia mama yangu, wewe mpe pesa na atakutumia. Bora ukuje uniambie nini na nini, nini na nini, nini na nini. For more information piga hiyo namba, confirm ni yeye ama sio yeye. Okay, in case of anything text me. Mimi najulikana, mimi ni mtu hata huwezi unikosa kunipata. Mimi niko all over kwa mtandao wapi. Utani text TikTok, unitext Messenger na unitext hapa kwa nini nikose kujua who does that. Anyway, let's continue with the udaku. Nyumba. Mam, angoja nunua shamba. Mam, angoja fanya hajafanya. Mam, angoja fanya. Lakini yule mtoto ambaye ametrust ndugu yake kushinda mtoto wake, alienda kupata kwa ground mambo ni different. Alienda kupata kwa ground mambo ni different, mtu wangu. Msichana akaingizwa kwa nyumba vizuri, msichana akakula, msichana akalala. Sasa ikakosi kesho yake sasa apelekwe sasa kwa boma yake, juu ya juu, ajui ni wapi but shamba iko. Apelekwe kwa boma yake, msichana akajipanga sana nataka kuenda. Brother yake akampiga character development. Let me tell you my sister, kiti imeniuma ya kwamba ni kupigwa character development, msichana kushikwa na shock. Guess what guys, akakuwa mkufi. Who does that? Who does that? Akakuwa mkufi mwili yote, si akakuwa mkufi kufi dead. Akakuwa mkufi mwili yote, ikashikwa na ganzi.
Msichana damu ikakataa kuenda. On top of that, msichana akarukwa na akili, akaenda kwa barabara. Sasa kinachoshangaza zaidi, after amedance, brother yake aka make sure msichana amemanyuria juu hawataki kesi kotini ama hawataki waanze kufaili kesi, ulikula pesa sistako, ulifanya ulifanya ulifanya. Sasa siamsikii aje huyo brother yake akatafuta mtu mwenye atahongana na yeye, wakamaliza msista yao. Who does that? Who does that? Ogopa familia. Another reason to tell you, ogopa familia nani? Haya. Wacha wakuite mbaya, but ogopa familia. Imagine ndugu yako kukuseti na hizo pesa zote, wewe piga calculation 2500 times miaka ngapi amekaa kwa hiyo kazi? Amekaa miaka 9. Nje alikaa miaka 2, kazini amekaa miaka 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 good years. Matokeo ndiya haya. Who does that? Hai, haram.